Yes, mambo vipi? Tuko hapa na shabiki kindakindaki kabisa wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni Pasi Milioni. Kubwa zaidi ni kuzungumza naye kwa mambo mengi zaidi ambayo yanaendelea, lakini kubwa zaidi ni mjadala ambao ameubua afisa habari wa Young Africans, namzungumzia Ali Shabani Kamwe, akizungumza namna ambavyo Leonel Ateba anaimbwa zaidi kuliko Prince Dube, namna ambavyo Ateba anakosa magoli lakini yeye anaona Dube akikosa goli moja tu wachambuzi wanaivalia njuga, tofauti na ilivyo kwa Leonel Ateba. Pasi Milioni, mambo vipi?
Bana fresh fire moto mukde danga cheshega. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nikiwa na afya njema tele, nipo ndugu yako Balozi Grant, nipo kazini pasi na shaka na yote, niko vizuri, niko fine, niko moto ndugu yangu.
Ali Kamwe anahitaji Ateba aweze kukosolewa kama ambavyo anakosolewa Prince Dube kwenye nafasi wanazokosa uwanjani.
Vitu vingine unatakiwa hata kuumiza kichwa wala kufikirika kivile. Lazima uangalie Ateba amekuja muda gani na Dube naye amekuja muda gani. Dube kaja karibu inafika inaenda miaka 5 au 6. Ateba ndo kwanza kaja juzi, hata msimu wa kwanza bado. Kwa hiyo lazima watu waangalie huyu tulokaa naye siku nyingi ana faida gani. Yaani kwa kifupi ujio wa Dube na Ateba ukiangalia mpaka sasa hivi Ateba tayari magoli yatakuwa na mambo anayoyafanya yamemzidi hata Dube ambaye yuko muda mrefu. Kwa hiyo Dube kwa kifupi kwangu mimi anaonekana kama ni mfanyakazi hewa. Na kwa nchi yetu sisi ilivyo Tanzania sasa hivi hatutaki kuwa na wafanyakazi hewa. Kwa hiyo yeye pamoja kwamba anaongea yeye mwenyewe tu feni ishakuwa upande wa Simba Sports. Kwa hiyo akaelewe kwamba unapomwongelea Leon Ateba, kwanza nampongeza sana sana Samuel Eto'o Fils baada ya kuona kwamba wana Simba tulikuwa tuna shida na mtu kama yule, katuletea. Tumemchagua vizuri, na kama unavyoona tena Ateba sasa hivi tayari kashamchora mpaka mnyama kwenye bega lake ambao sisi tunaweka nduu ile pale. Kwa hiyo kama yeye ishakula kwake, kila anachokifanya Kamwe anazidi kuporomoka, anazidi kufeli. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupitia semaji letu Ahmed Ally limeiona hiyo na ameambiwa wachambuzi. Ambao mimi nilikuwa nasema wachambuzi hawa walikuwa wanatubeza sana. Kumbe kwa nini walikuwa wanatubeza? Tulikuwa tuna timu ambayo kipindi kile cha nyuma haina mashiko ile kisasa. Kwa sasa hivi washaona timu yetu iko vipi na wenyewe washajua kwamba Simba hii kweli ni ya ubaya ubwela. Kwa Kamwe atulie kama namba moja jinsi ilivyo. Atulie, aache Simba tufanye vitu vyetu.
Wanadai Ateba anafunga sana magoli ya penati.
Penalti si masiala. Wao penalti ngapi wamepata eh? Hatujaona shemeji juzi hapa. Hujaona ile shemeji kila kipata penalti na kwa vile eh? Au wanakuwa wahoni, au wanakuwa wapati penalti. Penalti anazokosa shemeji angekuwa ndo kama anapata Ateba, zile zote ziko nyavuni.
Shemeji ni nani?
Kaka mwenyewe kwani uone bwana eh? Mwenyewe uone au usikie hata kama kusoma hujui picha na uioni eh? Shemeji anapata penalti na mwenyewe unaona. Kila akipata penalti shemeji akipiga watu wanadaka, watu wanadaka, miguu inakuwa ina nguvu. Ateba akipata penalti anapiga penalti ile kisawa sawa. Kwa hiyo wewe mwenyewe tena utajua tena mbele ya safari vitu vingine sio kwa vile, yaani ukishasema neno fulani tu.
Ni msikize wewe shemeji.
Kumbe unajua, afu tena unataka unichomeke mimi. Kwa hiyo mimi kama mimi unaweza ukapata penalti na ukakosa. Namshukuru sana mwekezaji wetu, tajiri wetu kijana Mohamed Dewji Mo katuletea sasa hivi wapiga penalti, wapiga kona, wapiga faulo. Yaani ndio Simba hiyo. Kwenye faulo mara nyingi sasa hivi naona John Chase au ukimtengea tu akipiga hiyo imo kwenye kona, striker refu kuliko wote, mzee wa migando. Mukwala, Steve Mukwala, Republic of Uganda, unaona mwenyewe anaruka na ganda kama kanywa uji, kama kanywa gundi. Akipiga hiyo wa, yani tuna kila position tuna watu. Dimba la kati pale mwenyewe unaona tena tuna wakili msomi pale Yusuf Kagoma, ana alafu nyingi kivile golini ndo kama vile. Kwa hiyo hii kwanza Ali Kamwe inatakiwa atupongeze sisi wana Simba. Pamoja yeye ni msemaji wa timu ya wapinzani watani wetu wa jadi, naye vile vile alikuwa naye mchambuzi. Atupongeze usajili tuliofanya. Usajili wa Ateba na usajili wa kwao kwa Dube. Nani amewin? Usajili wa John Chase Aua na usajili wa wao Aziz Ki. Nani amewini? Usajili wa Pippin Kamara, Spider-Man na usajili wa Diarra, nani kawini kwa mwaka huu? Yaani vitu vingine hutakiwi hata kuumiza kichwa.
Kesho wanaenda kurejea kileleni kama ambavyo wao wanazungumza.
Ando football ndio football, lakini unaangalia unarejea kileleni. Watarejea kileleni, sisi tukicheza tunakaa. Itakuwa ndio hivyo, gando keke, gando kaka, gando keke, gando kaka.
Mwisho wa safari, na imani kabisa tutasikia kwa kauli zao wenyewe, TFF hii Simba, waamuzi hawa Simba, mbele ya safari watulie, wacheze mpira. Wamesajili wachezaji wenyewe waliowategemea kwamba watawapa matokeo, lakini ndio hivyo, si umesajili wachezaji wa kutupa mafanikio barani Afrika. Hata maneno yetu ya kusema ubaya ubwela yazidi kuwa pale pale, na amini na imani kwa Simba yangu jinsi ninavyoiona, watasema sana, lakini Simba itazidi kusonga mbele tu.
Kuna mchambuzi mmoja amezungumza kwamba ubingwa sasa hivi msimu huu ni kama unaitaka Simba zaidi ya Simba inavyotaka ubingwa.
Ye kama kachambua, kama kaona, kazi kwake. Sisi target yetu kwa maelezo ya mwalimu wetu Sir Fadlu David, ndo kwanza timu yetu iko 58%.
Bado mnajenga timu.
Ndo maana yake bado 42%. Kwa hiyo mpaka tukifika 80% hapo sasa ndo atakaposema jamaa kama kuna uwezekano Simba basi wapewe kombe la Afrika kabla hata hawajacheza mashindano ya Afrika zaidi.
Simba mnajenga timu lakini bado tunaona mnafanya vizuri kwenye mechi zenu. Hii kujenga timu itaisha lini?
Hii ni mwalimu wetu mwenyewe ndo anajua. Ni mgeni, asilimia kubwa wachezaji pale wengi ni wageni, imefanyika rotation ya hali ya juu, tumeacha wachezaji wengi karibu nusu timu nzima, na wako waliotubeza kwamba baada ya miaka mitatu minne ndio Simba tutarudi kwenye ubora wetu, lakini kwa nguvu zake Mungu na wana Simba tunapenda sana Mungu wetu, tunaisupport timu yetu, ndio kama unavyoona sasa hivi tuko pale kwenye zile nafasi ambazo watu wengi hawatarajii. Ni mipango ya Mungu, na ukimweka Mungu mbele anakusaidia.
PASS Million, tuzizungumzie mbio za ubingwa. Pale mbele juu sana kileleni mnapishana sana na Yanga. Huyu anadondosha alama na mwingine anadondosha. Unazionaje mbio za ubingwa?
Ziko vizuri, ziko vizuri, dalili nzuri. Nawapongeza sana wachezaji wangu, technical bench kwa ujumla na viongozi wangu na wana Simba wote kwa ujumla. Kadri siku zinavyokwenda, dalili za mvua mawingu, na tunaona tutanyanyua kwapa kwa nguvu zake Mungu. Naona kwapa tutanyanyua wana Simba hilo hapo. Naona kabisa yani feni liko upande wetu, kwa sababu kila tunakofanya hivi walitupita pointi 5, walitufunga kipindi kile pila Kayoko lile wakapata pointi 3, tukatoka sare na Coast wakatupita kama pointi 5. Tumesogea, tumeendaenda tukakaa juu. Wakatupita kati hapa juzi pointi 1, tumekaa sisi tena juu. Yaani unajua bwana, Mungu akitaka kukupa bahati na upendo ndio hiyo wana Simba. Kwa hiyo kwa mwaka huu mimi naona kabisa feni liko upande wetu pasi na shaka na yote.
Ni kama ubingwa unawaita.
Ndio yani kuna neema fulani naiona iko upande wetu wana Simba.
Kwa msimu huu tumzungumzie afisa habari wa Simba Ahmed Ally. Toka amejiunga na Simba hajawahi kunyanyua kombe na watu wanasema ni kama semaji lina gundu.
Ni mipango ya Mungu, na ndio maana hiyo tuligundua wana Simba tukawa kama mimi mmoja hapo nishaongelea bwana wachezaji tuliokuwa nao hawa, kama kuna uwezekano mwekezaji wetu atuletee wachezaji wenye kopi nyingine, kweli katuletea kopi nyingine ndio ilitufanikisha. Kama mimi nimefarijika sana, nimefarijika sana kwa nina imani kabisa tutafika mbali, na hata wana Simba hilo wanaelewa kwa ujumla kwamba ili ufike mbali ufanye nini. Ili ufike mbali lazima uwe na kikosi chenye upana wa hali ya juu.